Kwa ajili ya asubuhi ya leo, ongeza makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Na tamani tuombe maombi machache asubuhi ya leo kabla ya kumleta mtumishi wa Bwana. Kuna watu ambao wanaona biashara zao zinasuasua, nitaomba msonge mbele tuombe kwa ajili yenu. Kuna wale ambao mmeshawahi kuandika barua za kuomba kazi kwa miaka mingi, na wengine mnategemea kuandika barua kuzituma kwa ajili ya kuomba kazi. Nitaomba pia msogee mbele tuombe nanyi asubuhi ya leo. Kuna wale ambao wamesomesha watoto wao hawajapata kazi, wanatamani wapate kazi. Nitaomba msogee mbele hapa. Kuna wale ambao wana maono makubwa kabisa ya kuanza miradi mbalimbali, biashara mbalimbali, lakini hawajaona namna ya kuanza. Nitaomba usogee hapa tuombe nawe asubuhi ya leo. Kuna wale ambao wamefanya kazi miaka mingi, unatamani ndani ya moyo wako upande daraja, upande cheo, mshahara uongezeke. Nitaomba usogee mbele tuombe nawe hapa. Hao niliowataja wote, sogeni hapa tuombe kama mpo, tuweze kumwambia Bwana asubuhi ya leo juu ya mahitaji yenu hayo. Nasikia kwamba hata katika maeneo ya kiuchumi kuna kukua na kuongezeka. E Bwana, asante kwa ajili ya ufunuo ulioweka ndani yangu, e Bwana, asubuhi ya leo, ya kwamba niombe na watu wachache hawa, e Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninawaleta watu wako wote ambao wamesogea mbele yako, e Mungu, asubuhi ya leo, wale ambao wanatamani kuanza biashara lakini hawaoni namna ya kuanza, hawaoni mtaji. Baba, peke yako unaweza kufungua njia kwa ajili yao. Ninakuomba e Bwana asubuhi ya leo ya kwamba ukamfungulie mlango kila mmoja aweze kuona namna ya kuanza, e Bwana, ukalete mtaji ukamkabidhi, e Bwana, maana kwako Mungu yote yanawezekana. Unao watu wengi kabisa katika hii dunia inayoweza kutenda kazi mbalimbali. Baba, ninakuomba ukamkumbuke huyu mtoto wako ambaye ametamani kwa miaka mingi ili aendelee kiuchumi, ili aweze kuwa mzalishaji, lakini amekosa namna ya kuanza. Moyo wake unatamani, akili yake inafikiri. Baba, kamfungulie mlango e Bwana asubuhi ya leo, na kwenye kitabu chako cha kumbukumbu ikaandikwa ya kwamba majira kama haya e Bwana ulimkumbuka mtu mmoja hapa katika ibada hii kwa jina la Yesu Kristo e Baba, nami natamka ya kwamba milango ikafunguke. Baba, nenda ukamwongeze katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye uliyesema ya kwamba unatufundisha tupate kupata faida, nami natamka ya kwamba e Bwana mtoto wako huyu akaone faida kwenye kazi yake ya mikono, akaone faida kwenye hiyo kazi yake ya kuuza mboga mboga, ya kuuza nguo, ya kuuza vyakula, ya kufanya kazi ya ufundi ujenzi, ufundi umeme. Bwana akaone faida kwa jina la Yesu Kristo. Ondolea mbali changamoto mbalimbali ambazo zinamzuia asiendelee mbele. Bwana ukafungue njia na milango aone kufanikiwa, ili Bwana upate kutukuzwa. Wako ambao walishaandika barua za kuomba kazi kwa miaka mingi, Baba, nawasogeza mbele zako asubuhi ya leo ya kwamba ukafungue njia na milango ili Bwana wapate kazi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ukaseme na wale viongozi ambao waliandikiwa barua na watumishi wako e Bwana, wapate kuwakumbuka na kuwaita mahali pa kazi kwa jina la Yesu Kristo. Muujiza ukatendeke Bwana. Wako wengine wanajiandaa kuandika barua mwaka huu na wengine majira kama haya. Bwana, ukanyoshe mkono wako Yehova, ili upate kutenda muujiza katikati yao Yehova, kwa jina la Yesu Kristo e Bwana, wakapate kupokelewa na kupewa kazi, ili Bwana upate kutukuzwa. Asante kwa ajili ya wote ambao walisomesha e Bwana, watoto wao wako sehemu mbalimbali, walisoma vyuo vikuu hawajapata kazi bado. Bwana Yesu, nenda ukaingilie kati. Hao wazazi wanaanza kuwaza ya kwamba walipoteza. Baba anasema hawajapoteza. Nyosha mkono wako Yesu, akumbuke Bwana, wapate kupata kazi katika jina la Yesu. Nipo kinyume na upinzani wote, wale wote ambao walisoma, ili Bwana upate kutukuzwa. Kila uzito uliokaa mbele yake, vikwazo na kila kikwazo viondoke na kuachia katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza toka, achia maisha yake, achia mikono yake apate kupokea baraka, achia kibali chake apate kibali mbele ya wakuu na kila mahali, auone utukufu wako e Bwana. Baba, ni asante kwa ajili ya asubuhi nzuri ya leo, tunajikabidhi kwako Mungu Mwenyezi, tukiombea mipango kazi yote ya watu wako Yehova. Bwana, ukaibariki na kuitendea mema, ili Bwana upate kutukuzwa. Hata wale waliotupwa kabisa, Bwana watokee tena na kuwainua tena. Wale waliokataliwa, Bwana utokee kwa ajili ya kuwasaidia. Wale walioachwa kabisa peke yao, Bwana ushuke na kuwasaidia, maana hakuna mwingine.
Zaidi yako. Hawa wote wanakutazama, hawa wote wanakulilia Bwana asubuhi ya leo, wanatamani ufanye kitu kwao. Nenda ukaumbe jambo jipya, nenda ukatokeze muujiza mpya, ili kila mmoja Bwana akuone, ili apate kukutukuza Yehova, maana kuna mwingine peke yako. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea sifa na heshima ya Bwana, maana Mungu unatosha. Tunapoenda kutafakari ujumbe wako asubuhi ya leo, bariki mtumishi wako uliyemwandaa aweze kunena habari njema katikati ya mkutano mkubwa, na watu wote wapate kusikia, hata wale walioko duniani mahali mahali. Baba, ninawaombea asubuhi ya Mungu ya kwamba uwabarikie Bwana, bariki na familia zao, bariki na kazi yao ya mikono, watu wote walioko duniani mahali mahali. Baba, upite na kuwatendea mema. Wako wengine wagonjwa, Bwana waponye asubuhi ya leo. Wako wengine yatima, Bwana wasaidie asubuhi ya leo. Wako wengine wajane wananyang'anywa haki zao, Bwana wapiganie asubuhi ya leo. Nyosha mkono wako Yehova. Wengine wana kesi mahakamani wala hawana mawakili, Bwana wasaidie asubuhi ya leo. Wengine wana safari mbalimbali za kibiashara, wengine za kikazi, Baba watangulie wote hawa, wape neema na kibali ili upate kutukuzwa. Baba, ukae nasi na utuhudumie sote katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, ameni. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Nenda kwenye kiti chako kwa taratibu. Wakati ule ni mwalike mtumishi wa Bwana.
Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena ambayo ametupatia, nafasi ya kipekee ambayo wengi wanatamani waweze kuipata, lakini imeshindikana kwao. Lakini Mungu ametupa nafasi ya kuzijua siri mbalimbali za kwenye ufalme wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ambao hatukuwepo jana, tunaendelea na somo letu linasema zijue mbinu anazotumia shetani katika kuwaangusha wateule dhambini au upotevuni. Bwana Yesu asifiwe. Zijue mbinu ambazo shetani anazitumia ili kuwaangusha wateule dhambini. Inawezekana ni kweli huduma yako imekuwa ni kubwa, lakini shetani anatafuta namna kukuangusha mahali pa dhambi. Ilianza kuvuma katika maeneo mbalimbali, huduma yako ilianza kuonekana katika maeneo mbalimbali, lakini shetani akakutarget na bahati mbaya akakushinda. Yamkini kwa sababu haukujua mbinu ambayo shetani aliitumia katika kukuangusha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeona watumishi wengi wakubwa wakubwa na wakubwa walikuwa wanasifika kwa tabia njema, walikuwa wanasifika kwa huduma zao zikiwa ni kubwa, lakini kuna mahali hawakuelewa kitu, baada ya shetani akawaangusha. Na tukasema kwa nini mtu alikuwa mtu mkubwa kiasi hiki, lakini leo ameshindwa na kitu kidogo tu? Kwa sababu yamkini hakutambua wala hakujua mbinu ambayo shetani aliitumia katika kumwangusha mtumishi huyo mahali pa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwaya nyingi zikipanda zikipanda, lakini baadaye zinaanguka ghafla. Ni kwa sababu shetani anafanya vita nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mtu akiinuka kiuchumi anakuwa mkubwa, lakini baadaye anashuka kiuchumi kwa ghafla, anaporomoka kwa sababu yamkini hajajua mbinu ambayo shetani anazitumia. Angezitambua hizo mbinu ambazo shetani anazitumia, yamkini angejipanga kwa ajili ya kuzuia kuporomoka kwake na akabaki kuwa juu. Piga makofi kwa ajili ya Yesu wetu aliye hai. Lakini pia siku ya jana tuliangalia ambapo kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kifungu cha kwanza hadi cha 6, tuliona Eva aliutumia muda wake vibaya kujadiliana na shetani na kujua kwamba ni mbinu ambayo shetani ameiachilia ndani mwake ili amwangushe, amuondoe kwenye kiti chake kile cha kifalme ambacho Mungu alikiweka kwa ajili yake, akamtoa nje na bustani, na ikawa ni maangamizo. Mpaka leo tunaishi hiyo dhambi ya Adamu na Hawa. Ni kwa sababu gani? Hawa hakuelewa mbinu ambayo shetani alikuwa anaitumia. Alikuja kwa maneno mazuri na laini Ili aweze kumpata. Hawa hakugundua jambo hilo, na ndiyo maana alianguka dhambini. Si kana kwamba hakuwa labda amesimama kiimani, yamkini alikuwa amesimama vizuri kiimani, lakini hakujua tekniki ambayo shetani aliitumia katika kumwangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tuliona mbinu ya kwanza anayotumia, anatumia muda vizuri katika kuangusha wateule dhambini. Wanadamu wateule tunaona tuna muda mwingi sana, lakini kumbe shetani anaona ana muda mfupi mno, ndiyo maana anafanya kazi kwa haraka kama umeme ili afanikishe malengo yake, ila sisi tunafanya kazi kama konokono. Amen. Hadi yake tuajijui kwamba tukiukomba wakati tunaweza tukamshinda shetani. Kwa tunaona kama tuna muda mwingi wa kuomba, lakini kumbe shetani anatafuta kasekunde kamoja tu ambacho utanyamaza kuomba, alafu anakupiga. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliangalia mifano mbalimbali kwamba wafanya biashara, inawezekana biashara kubwa mno, lakini kwa sababu umeshindwa kumanage muda wako, kuutumia muda wako vizuri, unashangaa hauwezi ukapanda juu, hauwezi ukasonga mbele. Tunaona watumishi wengi wakiachishwa kazi kwa sababu ya matumizi mabaya ya muda. Tunaona watumishi wengi wakiandikiwa barua za maonyo kwa sababu wanashindwa kuutumia muda wao vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Nafikiri kila mmoja na ratiba yake kwamba ameshaipangia, kutoka hapa anaingia sehemu fulani, lakini kwa kutokuutumia muda vizuri, maana ratiba yako haifuati vizuri, na hata hivyo inakusababisha wewe ukaingia upotevuni. Tuliona mfano wa Daudi mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni mkubwa, alikuwa ni mfalme, lakini kwa sababu alitumia ratiba vibaya, aliutumia muda vibaya, tunaona anaanguka dhambini na kumuua mtu wa Mungu ambaye hana hatia kabisa, Uria, akamuua. Ni kwa sababu ya matumizi mabaya ya muda. Kuna sisi kama waombaji tukitumia muda wetu vibaya, kuna madhara ambayo yatatokea, yamkini usiyaone leo, yakaonekania kwa kizazi chako cha baadaye. Ni kwa sababu wewe haukujua kuutunza muda wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo tunaangalia mbinu ya pili, tutaiangalia kwa haraka. Mbinu ya pili tunasema adui au shetani haji kama adui, bali anakuja kama rafiki ili akupate. Bwana Yesu asifiwe. Shetani haji kama tunavyoona kwenye movie, ana mapembe marefu au ana jicho moja. Haji kwa jinsi hiyo, haji kwa sauti ya ukali. Anakuja kama rafiki, anatengeneza mazingira ya urafiki ili uachilie imani kwake, alafu baadaye akupige. Akisha kupiga anakaa pembeni, na ukisha kuharibikiwa ndipo utagundua kwamba hapa nimepigwa. Ila akija na mapembe yake, akija ametoa meno yake, ni lazima utamkimbia na utamgundua mapema. Anakuja kama rafiki mwenye maneno mazuri, mwenye ushauri mzuri, mwenye maarifa mengi. Angalia, Hawa hakugundua, alijua kwamba ni mazungumzo ya kawaida, alijua ya kwamba ni masimulizi ya kawaida ambayo haina athari yoyote kwenye maisha yake ya kiroho na ya kimwili. Aliruhusu mawasiliano, aliruhusu majadiliano kati yake na shetani, na ndiyo maana shetani alimkamata vizuri kwa maneno yake, akamkamata. Haleluya. Angapi tunaelewa? Amen. Amen. Na wadada wengi wameingia kwenye mateso kwenye ndoa zao ni kwa sababu huyo jamaa alikuja kama rafiki.
Kumbe huyu hakuwa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mdada mmoja wakati ninaokoka, tuliokoka wawili, tuko nyumba tano mzima, kuanzia wiki inaanza mpaka wiki inaisha, tuliokoka wawili tu na huyo dada. Bwana Yesu asifiwe. Tulisimama vizuri, lakini tulipomaliza darasa la saba, tuliokoka tuko darasa la tano, tulipomaliza darasa la saba, mwenzangu hakufanikiwa kufaulu, mimi nilifanikiwa kufaulu. Amen. Kafika mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, yuko mtaani, alikuja mchumba, na kweli alikuwa anaonekana ya mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna salamu nyingine zaidi ya hii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Fikiri wengine wapata. Baada ya kuona kwamba amekuja kama mpendwa, siku akimtembelea kwenye vipindi vya maombi yake, alafu wanaomba, wewe ukadhania. Na akasema sisi nitakuchukua bila ndoa, na kweli walifunga ndoa takatifu kabisa. Hakuogopa gharama. Amen. Anapokutafuta shetani haji kama adui. Alipoenda nyumbani akaambiwa hapa kwetu hakuna neno. Bwana Yesu asifiwe. Tangia siku ya kwanza nakaa kwenye ule mji hapa, Bwana Yesu asifiwe, haipo. Na ukionekana na kipande cha karatasi ya Biblia utatueleza, sio mbali na Tanzania nini? Amen. Kwa hiyo angekuja kama rafiki, angekuja kama adui, angelimtambua mapema. Mpaka leo ana zaidi ya wanaume wangapi? Watatu, na hana ndoa. Amekuja kama mhubiri. Tusome kitabu cha Ezekieli 33 kifungu cha 31 hadi 32. Tuone hapo haraka haraka. Amen.
Ezekieli 33 kifungu cha 31 hadi kile cha 32. Ezekieli 33.
Biblia inasema hivi, 31 anasema, nao huja kwako kama watu wangu wajavyo, nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako wasiyatende, maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida yao, lakini mioyo yao inatafuta faida yao. Na tazama, wewe umekuwa kwao kama wimbo mzuri sana wa mtu mwenye sauti ipendezayo, awezaye kupiga kinanda vizuri, maana wasikia maneno yako, lakini wasiyatende. Ezekieli anaambiwa wanakuja wanabeba Biblia kama watu wengine wanavyobeba Biblia, wanahubiri kama watu wengine wanavyohubiri, wananena kwa lugha kama watu wengine wanavyonena kwa lugha. Bila kuwa na uzima wa roho yako hauwezi ukatambua kwamba huyu anayehubiri hapa ni mtumishi au sio mtumishi. Si kila chakula ni chakula, si kila mahubiri ni mahubiri, si kila maombezi ni maombezi, si kila mikono ni mikono ya kuwekewa, si kila TV ni ya kuangalia. Vingine ni vyombo vya kishetani kusafirisha ujumbe wa kishetani kukupata wewe. Usipogundua utaangukia pabaya na utashangaa huduma yako inashuka ndani. Ni kwa sababu umeambatana na rafiki ambaye shetani amemfanya uwe rafiki naye, lakini kumbe nia yake ni kukuangusha, si kukuinua kusonga mbele.
Wangu ninawaambia, si kila rafiki ni rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Hata kwenye biashara yako, si kila mteja ni mteja. Anakuja kama mteja mwenye sura nzuri na sauti nzuri, lakini nia iliyoko ndani ya roho yake ni kuangusha biashara yako. Haujawahi ona hicho? Anakuja kweli kama mchumba, lakini ndani hakuna uchumba, anataka kuangusha kilichoko ndani yako. Na shetani haoni ugumu kutumia gharama kubwa kukupata wewe. Kukununulia chips ni simple, kukupa gari ni simple, kukufanyia maisha yako mepesi ni rahisi mno. Yaani haoni hasara kwake ili akupate wewe. Na huduma za wengi zimekufa. Angalia hata waimbaji wengi huduma zao zimekufa, ni kwa sababu waliambatana na marafiki wakidhani ya kwamba ni marafiki, lakini ndani mwao roho ya shetani imekaa. Halo, halo, halo. Sio kila jirani ni jirani. Anakuja kama jirani, anakuja na maneno ya ubembelezi kama anapoingia kwenye mambo inafikiri ardhi inapasuka, lakini kumbe ndani mwake anatamani kuangusha kilichoko ndani mwako. Haujawahi kuona hicho. Halafu na relax. Amen. Tukimuuliza Samsoni atakupa majibu. Amen. Tukimuuliza Samsoni anaweza akatupa majibu mazuri zaidi na tukaelewa. Akambembeleza kwa maneno mazuri na kwamba hapa nimepata mke, nimepata mwimbaji mzuri, nimepata mwimbaji mzuri, yani nakwambia kila ananipigia simu naambia haleluya, haleluya mtumishi wa Mungu. Na anatumia Biblia kama wanavyotumia watu wengine. Nasema hapa yes, nimepata. Kumbe umepatikana. Haleluya, haleluya, haleluya. Akija kama adui utamkimbia. Hivi kwa mfano aje simba tu hapo, nafikiri atabaki mtu hapo? Hakuna mtu anabaki, ila anakuja kama kondoo na unampa ushirikiano wa 100%, lakini baadaye anakugeuka. Biblia inasema niliyekula pamoja naye ameniinulia kisigino. Aliyekuwa rafiki yako wa karibu, angalia, aliyekuwa rafiki yako wa karibu anakuchukulia mumeo, anakuchukulia mkeo. Aliyekuwa rafiki yako kamwamini, ndiye anayesambaza habari mbaya za kwako na haujui. Amen. Kawa nawaambia wanafunzi wangu, ni afadhali ukabaki mwenyewe hauna hata rafiki hata huyu, kuliko kuwa na rafiki anayejifanya kuwa ni rafiki, kumbe ndani mwake sio rafiki. Tuwashauri watoto wetu wanapokuwa mashuleni, si kila rafiki ni rafiki mpendwa. Amen. Amen. Si kila mwombezi ni mwombezi. Si kila nabii ni nabii, ndugu yangu. Kwenye mitandao tuko busy sana kwenye mitandao, ni kweli, sikatazi, lakini kuwa makini, itakuwa aina ya shetani ambayo wanazitumia kwenye mitandao. Ni afadhali ukaingia kanisani kuomba mwenyewe. Amen. Ni afadhali Ukatafuta muda ukajifungia kwenye chumba chako cha ndani, alafu ukamwita Mungu na Mungu atakuitikia, kuliko kujiunganisha na hiyo madhabahu. Si kipindi cha asubuhi ni kizuri mno, kwa unaenda moja kwa moja wewe kwa Mungu wako, unamweleza shida zako ulizo nazo, unamwambia kila kitu, unawasiliana naye, na Mungu aliyemsubiri anakujali na anakuona na atakujibu sawasawa na mapenzi yake. Amen. Hata kuna ndugu zetu wameacha ibada wakisikiliza mafundisho ya manabii, wasipokuwa makini wataikosa mbingu. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Roho Mtakatifu akufundishe. Tulipita kwenye ile wiki iliyopita. Mungu atusaidie kuwa mzima rohoni, kutakusaidia kutambua marafiki walio wazuri na marafiki walio wabaya. Ukiwa mzima rohoni kutakusaidia kutambua ni nabii yupi anatumika na Mungu na ni nabii yupi anatumika na shetani. Si kila mazungumzo ni ya kusikiliza, yamkini ni mazuri kweli, yanavutia unavyosikia, yanavyotamkwa, yanavyosemwa, yanavyozungumzwa, unatamani kutega sikio na kusikia, lakini kumbe unakula chakula ambacho hakikufai. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu na wa haki. Yamkini tumekutana na marafiki wasiokuwa marafiki. Tumeona Ezekieli ukimwambia kwamba wanakuja kama watu wangu wajavyo, lakini ni kwa ajili ya faida yao. Tunao marafiki wengi sana kwenye maisha ya kawaida, lakini kumbe ndani mwao sio marafiki. Nia yao ni kuangusha biashara, ni kuangusha kazi, ni kuvunja ndoa zetu, ni kuvunja mahusiano na ndugu zetu. E Bwana, tusaidie, tupe uzima wa mioyo ili tukapate kuwatambua katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana, tunaamini kwamba ni manabii, ni mitume wazuri, lakini kumbe ndani mwao ipo nia ya shetani ya kuliteka kanisa. Halina muda wa maombi likiwasikiliza manabii na mitume, halina muda wa kutubu likisikiliza maneno malaini ya baraka. E Bwana, tusaidie. Kanisa lako limetekwa, watumishi wako wametekwa, kwaya zetu zimetekwa, zikitumia nyimbo mbalimbali wakiamini kwamba inatokana na wewe, lakini kumbe ni shetani ameingiza kwa siri, amewakamata vijana kuwateka. E Bwana, tunaomba tusaidie. Tumeamini kwamba ni marafiki zetu, lakini kumbe ni maadui zetu. Tukajiachia kwao, lakini kumbe ni maadui zetu. Tusaidie. Roho Mtakatifu, gusa kila mmoja, gusa kila mmoja, gusa kila huduma, gusa kila maisha ya Bwana, na hata watoto wetu e Bwana, wakiambatana na marafiki zao, lakini kumbe ndani mwao ni kuangamiza karama na vipaji vilivyoko ndani ya watoto wetu. Yesu, tunawatenganisha na hao marafiki katika jina la Yesu Kristo. Tunawatenganisha na hao majirani kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawatenganisha na hao ndugu kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ndani mwao kuna nia ya uovu imetawala. Roho Mtakatifu tusaidie. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tumeambatana nao kama marafiki zetu, lakini kumbe ndani mwetu si marafiki wema. Angalia wengine uchumba wao unavunjika mara kwa mara, ni kwa sababu ya marafiki walio nao. Angalia ndoa nyingi zinapita katika wakati mgumu, ni kwa sababu ya marafiki na majirani walio nao, wakiwaamini na kuachilia kila kitu ndani mwao, lakini kumbe ndani mwao ni maangamizo na mateso. Ndani mwao Ni unafiki umejaa Mungu tu. Roho Mtakatifu atusaidie kuwatambua hao, tupe uzima wa mioyo yetu ili tukapate kuwatambua katika jina la Yesu Kristo. Hata wengine wameacha ibada ni kwa sababu ya maneno mazuri kutoka kwa marafiki zao, wakiwashawishi na kuwashauri, lakini kumbe ndani mwao ni uangamivu mkubwa. Roho Mtakatifu tusaidie tukapate kuzigundua na kutambua mbinu zote katika jina la Yesu, amen.
Ni wewe Mungu wetu uliyetukuka, ni wewe Mungu unayetupenda ajabu mno. Tunakushukuru tena kwa ajili ya asubuhi ya leo ambapo e Bwana umetupa neno lako. Neno lako ni kweli, neno lako ni uzima, neno lako ni mwanga na taa ya miguu yetu, hutumulikia tunapotembea katika dunia hii. Asante kumtumia mtumishi wako kunena habari hizi njema, e Bwana, asubuhi ya leo. Tupe Roho wako Mtakatifu atusaidie kupambanua yupi rafiki wa kweli na yupi ni tapeli, yupi amebeba roho wa Mungu, yupi amebeba roho wa shetani. Hata wewe Yesu ulijua ya kwamba Petro aliingiwa na shetani, ukamwambia rudi nyuma, ukikwazo wewe. Inawezekana wale tunaowaamini kabisa, marafiki zetu wa karibu, wanaweza kuingiwa na shetani wakatudanganya, wakatupoteza. Baba, utusaidie kutambua fikra hizo na kuepukana nazo. Nami namwombea kila mtu, e Bwana, asubuhi ya leo aliyesikiliza neno lako la uzima, Baba, umpe kushika na kutembea katika njia zako. Ninawakabidhi watu wote kwenye mikono yako Mungu Mwenyezi, mikono ya ushindi, mikono ya kutuwezesha wanapoondoka asubuhi ya leo kuelekea kazini, wengine kwenye biashara, wengine safari mbalimbali. Baba, ninaomba uso wako uende na kila mmoja wetu na ukatutunze kwa neema yako ya pekee. Usiache kubariki na kazi za mikono yetu, ukazibariki na kuziongeza, ili Mungu upate kutukuzwa. Tunaombea hata ratiba za watu wote za siku ya leo. Baba, uwe kiongozi, wema wako wa mbinguni utembee na kila mmoja wetu. Wale walio wagonjwa katikati yetu, unyoshe mkono wako Yesu, waguse, waponye kabisa. Nami nipo kinyume na nguvu za giza, roho za magonjwa na mateso ya namna zote yaondoke na kuachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uzima asubuhi ya leo, pokea afya njema asubuhi ya leo, na mkono wa Bwana ulio hodari ukushike na kuinua tena. Baba, uende na watu wako wote walioko hapa nyumbani mwako na wale walioko duniani mahali mahali. Usiache kuwabariki kwa jina lako, usiache kuwatunza kwa jina lako, usiache kuwaongoza kwa jina lako, usiache kuwapa furaha kwa jina lako, usiache kuwatetea, maana imeandikwa ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Hao watu wako wote wamekimbilia kwako, e Mungu, asubuhi ya leo. Acha wakaanze siku kwa furaha, acha wakaanze siku kwa ushindi, acha wakaanze siku kwa baraka nyingi mno, katika jina la Yesu Kristo. Wabarikiwe wanapoingia, wabarikiwe wanapotoka, wanapotembea kila mahali, wazione baraka zako. Tunaposogea kwako asubuhi ya leo, kuleta kwako sadaka, e Baba, uzipokee na kuzibariki na zikatende kazi shambani mwako, nasi sote utukumbuke daima na kututendea mema, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana aangaze uso wake akufadhili. Bwana ainue uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Yesu Kristo akubariki, uwe na siku njema. Karibuni kwa shukrani ya asubuhi.